Ndugu zangu, jana mpaka saa 10 nilikuwa Busega mkoani Simiyu. Nimepata taarifa mtandaoni ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akinielekeza kwamba katika eneo hili la Kwamungo mna changamoto ya maji, na akanitaka niweze kufika pamoja na timu yangu. Nimefika. Wazazi wangu, ambacho ninachotaka kukisema mbele yenu ni waombe radhi sana sana. Jukumu la Wizara ya Maji, watu wapate maji. Lakini nimekuja nimeona hali, ndio maana nilifika pale, hali ambayo mnachota maji, lakini nikawauliza, ina maana katika hili eneo hakuna mradi? Mhandisi wa maji ananiambia mradi upo. Mradi uko wapi? Kwanza sitaki nimsemee, wewe Hosea njoo hapa. Kwa nini wananchi hapa wanateseka hawana maji, wakati maji umbali wa mradi upo pale kilomita haufiki hata kilomita 1, haufiki labda 800, 700, umezidi sana 900. Kwa nini watu hawana maji? Mita tu.
Mheshimiwa, wakati tunajenga mradi huu wa World Vision tulipata kidogo changamoto ya budget na ndio maana tukawa hatujafikisha baadhi ya maeneo, lakini tulikuwa tumeendelea na zoezi la usanifu ili tukimaliza tukipata fedha tukaongeze huduma kwa maeneo kadri ya uhitaji.
Kwani sera inasemaje?
Sera inahitaji watu wote wafikiwe na maji mita 400 kutoka kwenye makazi yao.
Sasa leo mpaka hapa maji yamefika, kwani wizara imewaletea bajeti yote?
Hapana Mheshimiwa,
Sasa hii mipira ambayo mmeilaza watu wapate maji mmeitoa wapi?
mipira kwa sasa tumeiazima kutoka kwenye mradi mwingine.
Kwa nini hamkuazima katika kipindi kingine?
Mheshimiwa nikiri,
Hapana, nisikilize. Ina maana kama Mheshimiwa Rais asingeandika message, manake wananchi hawa kwa Mungu miaka yote wangeteseka juu ya adha maji. Kazi unaitaka huitaki.
Mheshimiwa naitaka
Sasa maana yake ndio Mheshimiwa Rais ameandika baada mwanahabari kutoa taarifa. Kama asingetoa taarifa, maana yake hawa maji wangepata mwaka gani? Maana mimi nafika hapa mitaro imekwisha chimbwa, nasikia maji ya sasa hivi yameshafika mpaka hapo kwenye magari. Nataka niwaambie, sina lugha nyingine. Wahandisi wa maji, msizoee shida za wananchi. Yaani wakati mwingine, ukisema pale sehemu fulani hakuna maji, unaona tu kawaida kwamba pale hawana maji. Lakini maji tenki lile pale, wananchi wapo hapa, kweli waweze kuteseka? Hapana. Waombe radhi.
Mheshimiwa, nichukue nafasi hii kukuomba radhi pamoja na kuomba radhi wananchi wa mkoa Usisi kwa adha ambayo imejitokeza, na niahidi kwamba tutakamilisha mradi kwa wakati.
Ndio maana mimi nimetangulia, sitaki kuzungumza mengi sana wazee, na naweza nikaja nikazungumza maneno hapa tukaja kuharibu na mkutano. Sitaki. Kubwa, mtimize wajibu wenu. Serikali imetimiza wajibu kwa kushirikiana na wadau wetu. Mradi upo pale, maji yapo mengi, nimepanda mpaka kwenye tenki hapa muda mfupi sana. Nataka niwape maelekezo ya kwamba maji yale yafike hapa, lakini na taasisi ambazo zilizokuwepo hapa, misikiti pamoja na makanisa, yaunganishiwe maji. Sijui unanielewa vizuri?
Nimekuelewa Mheshimiwa.
Hii kazi wala sio kubwa, ni kazi ya siku 2, kazi ya siku 3, na wala haifiki siku 3, kwa sababu mimi nafahamu mambo haya ya maji. Mimi wewe nakupa siku 7 kabisa, kwa sababu mkiweka tu hapa alafu mimi niondoke maji kesho hakuna, itakuwa haina maana yote. Watengenezee raiza, waekee tenki kubwa lita 10,000, lita ngapi, ili waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Ni haki yenu. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kakae aliponipa dhamana hii ya maji, alisema ya kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa anaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama.
Hataki kusikia, hataki kuona. Wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Ameongeza bajeti ya maji na akaanzisha wakala wa maji vijijini RUWASA. Kwa maana huu wakala mahususi kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji vijijini tu. Na ametoa hali ya upatikanaji wa maji kutoka chini ya 50% leo ninazungumza zaidi ya 79%. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais.